Majina naitwa Steven Ochieng Ndugu. Nafanya shughuli za uchimbaji kama mnavyoona. Kwa sababu Mara International Business Expo ni ya kwetu, tutajitahidi tufike. Na ikiwapendeza kama tutapata vibali, kwa wageni watakaofika, tutaenda tuwaonyeshe mawe yetu yanavyoonekana. Kwa wageni watakaofika siku hiyo, wakaribie Mara, waone fursa mbalimbali ambazo zitakuwepo, kama mawe yatakuwepo na vile vile na madhahabu kama zitakuwepo, muongee na makota, wafike na madhahabu yao pale, wakaribie sana na waone fursa zinazopatikana mkoa wa Mara. Kama watapendezwa pia, watafika eneo husika, wataelewa ni nini wanaweza kusaidia wachimbaji wadogo na vitu vingine wataona kwa macho yao wenyewe. Ya mwisho, kwa changamoto, siwezi kuzungumzia changamoto sana kwa sababu yatatokea pale. Wengi watakuwa wazungumzaji wazuri pale, wataelewa changamoto inayokumba wachimbaji wadogo wa madini.
Isaya Daudi. Cha kwanza, kama wachimbaji wadogo tunakwenda kujifunza vitu vingi sana kupitia maonyesho hayo, kwa sababu tuna vitu tutajifunza kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wetu wa kati na wachimbaji wenzetu wadogo kwa ajili ya kuupgrade uchimbaji wetu, kwa maana ya kukuza uzalishaji na kuongeza pato la taifa, lakini pia kuwafundisha wachimbaji wadogo pia ni namna gani tunafanya kazi na namna gani tunapata mali kwa uchimbaji wetu mdogo.
Mgodi wa wachimbaji wadogo Buhemba, kati ya migodi inayofanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Mara, na ni moja ya mfano ambao nadhani wachimbaji wadogo nchini, mahali pengi nchini wanaweza kuja kujifunza jinsi ambavyo wajasiriamali wadogo au wachimbaji wadogo wanaweza wakaunganisha nguvu zao na wakafanya kitu kikubwa kwa ajili ya uchumi wao, lakini pia uchumi wa taifa letu la Tanzania. Mgodi huu ukifanya ranking au ile ukiipanga, ukiacha migodi mikubwa kabisa kama Barrick, Kata na Zem, huu ndio mgodi mkubwa lakini unaomilikiwa na wachimbaji wadogo. Na huu mgodi ukisikiliza takwimu za mkoa za uzalishaji wa madini, ni mgodi ambao unachangia pato kubwa sana kwenye uchumi wa madini wa mkoa na unazalisha ajira nyingi sana. Kama unavyowaona hapo, wajasiriamali wako wengi, lakini pia unaweza ukaona watumishi, watu walioajiriwa kwenye hii sekta wako wengi, na wote hawa tunatakiwa tuunganishe nguvu, tuwasaidie ili kuboresha maisha yao, lakini maisha ya familia ambazo zinahudumiwa kupitia sekta hii ya madini, hasa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunaalika uwepo wa taasisi mbalimbali za serikali kwenye maonesho haya ya Mara International Business Expo ili kuja kuweka fursa, watuambie fursa gani zipo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, fursa gani zipo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo waliowekeza kwenye sekta ya madini. Lakini pia tunaalika Watanzania wengine, lakini pia wafanyabiashara kutoka Afrika Mashariki, nchi mbalimbali, wanapokuja kwenye maonesho yetu pia wapate nafasi watembelee mgodi huu wa Buhemba. Hawatajuta, wataona kitu kizuri ambacho ni cha mfano cha kujifunza kinachoweza kuwasaidia pia kuchagua kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Mara, lakini pia kufanya biashara ya madini kutoka kwa wajasiriamali wadogo. Maonesho haya yanawaleta pamoja wafanyabiashara wa ngazi zote, kuanzia wawekezaji wakubwa mpaka wadogo, kutoka sekta mbalimbali, kuja kuiona Mara kwamba ni eneo zuri la biashara, uwekezaji na utalii. Na maonyesho haya yatahusisha wadau wote wanaotuwezesha sisi kufanya biashara. Tutakuwepo sisi wafanyabiashara na wawekezaji ngazi mbalimbali, lakini pia zitakuwepo taasisi za serikali kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ujio wangu huu ambao nimeambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kuja kuwaalika ninyi wajasiriamali mliowekeza kwenye sekta hii ya madini, wachimbaji wadogo, kwamba tarehe 1, tarehe 2 mpaka 11 ni siku tuliyoiandaa, muje muone tumewaandalia kitu gani. Maonesho haya yanahusisha sekta mbalimbali ambazo tunakwenda kuzionyesha kwamba Mara sisi ni watu wa kazi. Tunafanya kazi zetu za kibiashara na uwekezaji kwenye utalii, kwenye madini, kwenye viwanda, kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wanaisanilo wote, ni fursa kubwa ambayo sisi Mara sasa tunakwenda kujitangaza kama eneo jipya la biashara, uwekezaji na utalii kwenye ukanda wa Afrika Mashariki.